Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz. Mwanadada Esma Platnumz bwana ameweza kutolea ufafanuzi kuhusiana na kauli ambayo ameweza kuitoa na watu wakadai kwamba anamlenga mwanadada Hamisa Mobetto. Nimetoka kuletea story kwamba Hamisa akaweza kuposti zake picha mbili kwenye akaunti yake Instagram akiwa amependeza kwelikweli, ambapo ya kwanza ameonyesha jinsi gani ambavyo chuchu zake zimesimama ziko vizuri licha kwamba amenyonyesha watoto wawili, lakini pia akaja akaonyesha uno lake, shape lake, wowowo lake ambavyo lilivyo limebinuka, liko safi size fulani vya amazing kwelikweli. Na hapa Hamisa Mobetto akaja akasema kwamba hajafata makalio, amekipenda kifua. Watu wakasema kwamba ni kama vile ameanza kumchokoza mwanadada Zuchu, kwa sababu Zuchu ndo aga anasema hivyo kwamba Diamond Platnumz hajafata makalio kwa Zuchu ila amekipenda kifua. Sasa Hamisa yeye anaonesha kwamba mimi ninavyo vyote, amefata makalio na amekifata kifua. Manake vyote viwili vipo. Watu wakasema Hamisa kaanza uchokozi kwa Zuchu na sio poa. Sasa Esma ikabidi aingilie vita, akasema kwamba wadada jamani, mkifanya surgery mkawa na vifua vizuri, mkawa na makalio mazuri, mkumbuke pia kufanya laser scar removal. Maana waume zenu wanalalamika huku kwamba chumbani wanawaona kama majambazi na mialama yenu ya visu. Anasema sio mnatulingishia tu mkipiga picha. Anasema kwamba na wapenzi wenu pia waone raha wakiwa huko chumbani. Ni ushauri tu na msininunie. Sasa huu ujumbe watu wakasema ni kama Esma kauandika kwenda kwa Hamisa Mobetto kwamba Hamisa anaonekana mzuri na nini akiwa amevaa tu nguo na mapiga picha na kupiga picha na nini, lakini chumbani Diamond Platnumz analalamika kwamba bwana Hamisa ana alama za visu kila pembe ya mwili wake. Sasa Esma baada ya kuona watu wamemwambia kwamba ule ujumbe wake bwana kauandika kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto, amekuja na kujibu hapa na kusema kwamba kusema ukweli kidogo, kwamba kusema ukweli kidogo tu watu washaanza kunigombanisha na watu. Unaona bwana, Esma anasema kusema ukweli kidogo tu watu washaanza kunigombanisha na watu, kwa sababu tayari ujumbe wake watu wanasema kwamba ameuandika kwa Hamisa Mobetto. Anasema kwamba nina harusi jamani, na nina wageni na wageni waalikwa ndo mshaanza kunigombanisha nao. Mnataka hii harusi tusherehekee wenyewe na makonde wangu, acheni hizo bwana. Kaweka emoji ya kukodoa macho. So hapa Esma anakataa kwamba bwana sio kweli, yeye bwana hajamaanisha kwamba Hamisa Mobetto ndo ana alama za visu. Anasema jamani, hao ndo wageni waalikwa wangu. Tunafahamu Hamisa alikuwa na urafiki na Esma, kwa maana yake kwenye jambo lolote la Esma kuna uwezekano wa Hamisa kuhudhuria. Kwa hiyo anasema jamani, ukweli kidogo tu watu mshaanza kunigombanisha na watu, nina harusi jamani, na wageni waalikwa ndo hivyo mshaanza kunigombanisha nao, mnataka hii harusi tusherehekee wenyewe na makonde wangu. Unaona bwana, komenti za waja zilikuwa ni nyingi baada ya Hamisa Mobetto, baada ya Esma kuwa amesema hivyo kwamba jamani, mwe mnafanya laser scar removal kwa sababu wanaume zenu wanawaogopa wakiwa chumbani huko, wanajua wamelala na majambazi. Huyu hapa anasema kwamba lakini huo msemo mbona wameutumia watu kibao baada ya Zuchu kuongea, sidhani kama Hamisa Mobetto alikuwa negative, yeye kafanya kama wengine wanavyofanyaga. Kwamba huo msemo wa amekipendea kifua hajafata makalio. Huyu hapa anasema kwamba wameutumia watu kibao tu. So Hamisa na yeye amefanya kama ambavyo watu wengine wanafanyaga, kwa sababu kwamba Esma ni bibi mjinga tu, kwa sababu kwamba Hamisa Mobetto Zuchu ndio alikataa huyo mtoto Kwamba Hamisa Mobetto Zuchu ndo alikataa huyo mtoto, mbona hasira za Diamond Platnumz nyie michepuko na maeksi huleta kwa Zuchu. Anasema kwamba alikuwa akilalwa.
Hii vita peleka kwa Billnass, ndio baba wa mtoto, hata sura ni fotokopi ya Billnass. Asante Esma kwa kumprotect Zuchu, wanamuona mnyonge sana, ndio maana mama Dangote hajawahi kumpenda Hamisa Mobetto. Anasema koma wewe na hizo sajali zako, ndio maana Rich Forever au wanamuita Rick Ross alikula na akakuacha na akakubloko mazima. Do. Yakaja akasema unaandika comment ndefu binti, alafu makasiriko, usikute hapo ulipo huna uhakika hata wakula kesho na haujui. Yakaja akasema kwamba sasa yeye wapenzi wao wakipata raha yeye anafaidika na nini? Esma bwana. Yakaja akasema kwamba imekuwa ghafla sana, vita imeanza upya. Kwa saa kwamba nimetulia zangu na kula popcorn kilo 7 na Big G 2. Anasema kwamba nikingoja second half. Huyo akaja mwingine pia akaja akasema Esma ni actually very bothered by Hamisa Mobetto. Anasema kwamba she thought she would fail. Hamisa Mobetto kapeperuka. Sasa hivi she claims to be happy in her relationship. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Esma tunajua unamuonea wivu sana Hamisa Mobetto, ila ndiyo humpati hata robo. Pole dada. Yakaja akasema huyu Esma hana lolote, atuachie Hamisa wetu bwana. Akivaa pensi kama katuni wa Masudi Kipanya. Anasema tumbo kama kanywa maji mengi. Huyu akaja akasema nyinyi wabongo bwana, kwa sababu kwamba wivu tu unamsumbua. Yakaja akasema mimi mwenyewe ningelikuwa na pesa ningeenda kufanya hiyo kitu, wacha nionekane jambazi tu. Kwa sababu kwamba Esma ana wivu sana, mbona yeye hatumsemi na makonde wake? Kwa sababu kwamba na yeye akafanya aache makasiriko. Kwa sababu kwamba Esma nimekupenda bure leo. Yakaja akasema yeye anaumia wapi akwende huko. Kwa sababu kwamba wala hawanaga alama za visu, huyu naye ni wivu tu. Kwa sababu kwamba Hamisa alichokosea ni kuzaa na hii familia. Yakaja akasema wivu tu unamsumbua, kwamba aende kumlalamikia yeye kama nani. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo unataka kusema nani ana alama za visu. Yakaja akasema sasa Hamisa Mobetto anahusikaje hapo? Nimesikia kwamba nimesikia yeye ndo ana alama za visu, ila wabongo jamani sijui mpoje, au Tanzania nzima yeye ndo kafanya surgery. Haya bwana.